Naitwa Meiya Mbaruk Musa, ni mjasiriamali mdogo mdogo ambaye najishughulisha na masuala ya product za chakula, product za usafi na product za urembo. Product zetu za chakula ambazo tunadili nazo, mfano wake ni pilipili hii ya embe, ambapo ndani yake mna tungule, mna pilipili mboga, mna vitu vingine tofauti tofauti. Na product nyingine tunaipata ni tomato jam. Hii ni tomato tu pure kabisa ambayo ina sukari pia ndani yake. Tuna mayonnaise ya vitunguu saumu hii pia. Pia tuna kwa chakula tuna tangawizi, tuna vitunguu saumu pia ambavyo tumeshavirahisishia kwa ajili ya kupikia chakula. Na vitu vyote hivi vinapatikana kwa wakulima wa viungo kupitia mradi wa CFP. Kwa hiyo tunawezesha wakulima kwa ajili wao wanalima na sisi tunanunua kwa ajili ya kuproduce vitu kama hivi. Tukija katika masuala ya urembo, tuna mafuta ambayo ndani yake muna vitu vya asilia vya Kizanzibari, mfano karafuu, muna nisemeje, olive oil, muna ni seaweed. Kwa hiyo vitu tofauti, aloe vera pia ni kwa ajili ya nywele, ni wanawake na wanaume, hata kwa watoto pia unatumia. Pia tuna scrub ya karafuu ambayo ndani yake mna kahawa, mna karafuu ambayo ni ya nyumbani, mna maziwa ndani yake na ni kwa ajili ya mwili, maharusi, wanawake, wanaume, watoto, ajari, wote kabisa. Na pia tunapata massage oil kwa ajili ya masuala ya uchofu, mwili umechoka, viungo, vyote hivi tunatumia. Na vitu vyote vinavyopatikana humu ndani yake ni asili kwa ajili ya viungo vinavyopatikana hapa. Tukija huku ni masuala ya chemical ambavyo ni usafi. Kuna toilet cleaner kwa ajili ya masinki na matiles tunasafishia. Pia tuna bleach hizi za kwa ajili ya madoa za nguo za watoto, watu wazima na nyingine nyinginezo. Na pia tukienda hapa tuna antiseptic, vumba, shombo, ndani labda manzi, uchafu uchafu na hadha, tunaweza kutumia kwa ajili ya kutoa bakteria zote. Na sabuni multipurpose, labda ambao wanatumia sabuni za unga na duduka mikono au kuoshea vyombo, ni multipurpose ya kila kitu, vyombo, vyombo vya usafiri na kila kitu. Kwa hiyo karibuni sana tuwahudumie. Pia ofisi yetu au sehemu tunapatikana ni Bubujiko Wete Pemba, kwa simu namba 0778066306. Product yangu inajulikana kwa jina la Madam Boss.
Na pengine sasa unatumia teknolojia gani?
Asante.
Watu wanaweza kujiuliza, unatumia teknolojia gani kuzalisha bidhaa hizi ambazo unazalisha?
Kuzalisha tumewezeshwa kupitia na mradi wa viungo, kwa mfano kama masuala ya chakula na mashine ambazo tuna produce, kwa mfano kama ni mafuta karafuu zinasagwa, kwa hiyo and then tunachanganisha pamoja na mafuta haya ambayo ni pure niliyokuambia. Tukishachanganya tuna vyombo maalum vya kuvichanganyishia. Lakini tukija kwenye masuala ya vitu vya chakula kule ni vitu tofauti, ni vifaa tunavyotumia ni kama hizo blender au mashine zile ambazo ziko 3 in 1, unaweza kusagisha. Ndio.
Wengi wamekuwa wakipata wasiwasi kwamba pengine bidhaa kama hizi zinakuwa zinatumia kemikali nyingi ambazo zinaweza kuwa ni athari kwa afya zao. Hii bidhaa zako ambazo unazalisha kwa namna gani unahisi ni salama kwa afya ya watumiaji?
Ni salama kwa sababu imepitia katika ukaguzi na inakuwa imethibitishwa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi au inakuwa haina wasiwasi kwa kutumia hasa kwa binadamu.
Wewe ni kijana na hiki ambacho unakifanya ni ujasiriamali ambao vijana wengi pengine wanaona ni kazi kubwa kuifanya. Una lipi la kuambia vijana ambao pengine bado hawajaingia?
Ndio. Kwanza wasikate tamaa, na mtu anaweza kuanza na hicho hicho, na ujasiriamali sio lazima kuwa labda unasubiri mimi nipate mtaji mkubwa wa kwanza. For example, kama saa hizi Masuala ya kilimo ni bei rahisi, unaweza kununua mfano ndoo yako lita 10 ni 7,000, unaweza ukaproduce kitu chochote ukasema mimi nafanya pilipili, ukaanza tu na kitu chako kidogo kidogo, at least kujikwamua kuliko kukaa kwenye vigengegenge kwa ajili ya kupata athari nyingine. Lakini utakapojishughulisha mwenyewe kidogo kidogo au kupata knowledge zaidi kupitia miradi tofauti, basi natumai ukajikuza kimaisha. Okay.
Kwa anayetaka kuanza sasa, kitu gani cha kuzingatia anatakiwa akifanya ama awe nacho ili kusudi aweze kufikia japo hii hatua ambayo wewe umefikia?
Kabla ya kuanza kwanza kwa biashara huwezi ukakurupuka, lazima kwanza ufanye, in English tunasema ni research, ili uweze kujua ule uhitaji wa lile soko au uhitaji wa wateja, nini wanachokihitaji. Unaweza ukaja ukasema mimi labda nataka nipike pilau, lakini pale mazingira utakaofanya au sehemu utakaofanya ikawa ule uhitaji bado haupo. Lakini kuna vitu ambavyo mimi nikisema nifanye hivi, mfano masuala ya kilimo ni vitu ambavyo vinahitajika kila siku, mabilingani, tungule, nini, hichi, vitunguu saumu hivi, ni vitu ambavyo tunavihitaji kila siku. Kwa hiyo ukisema una produce, unaweza ukachukua bilingani ukalianika ukapata powder yake ikawa unatumia kwa ajili ya kitu kingine. Ni jumla ya teknolojia. Jua kama sasa inapatikana ni good opportunity kwa ajili ya kujiwezesha.
Pengine sasa upo hapa kwenye maonesho ya chakula ama siku ya chakula cha Manangwe, kitu gani hasa kimekusukuma kuwepo hapa?
Kilichonisukuma kwa sababu the main point ni siku, kwanza ni siku ya chakula duniani, na ukiangalia sasa hivi vitu vingi tulivyoproduce kama hapo unavyoviona ni kwa ajili ya chakula. Na ukiangalia na eneo letu tulilopandwa hapa, vitu vingi vinatokana na product zetu tunazozifanya. Kwa hiyo ni mfano hata tukionesha huku labda tuna achari za nyanya chungu, tuna pilipili, na ukiangalia huku pilipili zipo. Kwa hiyo ni ule ushajihishaji watu wakija wanaona. Kama mfano jana mtu anakuja anakuambia mimi hizi sijawahi kuona Wete. Kuona kwa kidogo ukiwepo maeneo ya nyumbani ni ngumu kupata ile muunganiko wa kuwasiliana na wateja, lakini at least mtu akipita kinini ukamwambia karibuni karibuni, anaona hata kama hatonunua, lakini akipata zile contact za simu, wapi tunapopatikana, inakuwa ni rahisi kutufikia.
Vijana wengi wa umri kama wewe ni ngumu sana kuingia na kuanza kufanya kazi kama hii ambayo unaifanya kutokana na changamoto zake. Pengine kitu gani kilikuvuta mpaka ukaamua kufanya kazi hii na si kazi nyingine?
Kwanza ni utayari na pili ni sapoti. Nimshukuru baba yangu kwa sababu ilikuwa kwanza ilikuwa nikimwambia tu kila siku nina hamu nifanyie hichi, nitafanyia hichi, nitafanyia hichi, lakini ilikuwa hajaniona kuwa huyu bado kuwa tayari wa kufanya hili jambo. Ila alipokuja kuona sasa nishakuwa tayari wa kufanya hili jambo, namshukuru aliweza kunisapoti na kuniinua na mimi mwenyewe nikajitahidi hadi hapa nilipofikia. Alhamdulillah.
Safari yako ilianzaje?
Safari yangu ilianza kwa kuuza kwenye vikopo tu vidogo vidogo, for example kama hivyo hapa, kama hivi nilivyokuwa nikiuza, ama chupa za hizi chupa za drop, natia humu pilipili and then nauzia watu. Lakini baada ya kuona ile hali, babangu alipoona kwa utayari wangu kuwa sasa ni kweli nahitaji kufanya hichi kitu, ndo akaweza kunisapoti na kuweza kupata packaging, kutengeneza sticker, kupata product kupitia mradi wa viungo, nikanunua and then nikaweza kuproduce na kupata bidhaa zangu.
Tunafahamu kazi nyingi hasa ubunifu kama huu ambao mnafanywa na wajasiriamali umekuwa ukikumbwa na changamoto nyingi. Ni zipi changamoto hasa ambazo unakumbana nazo katika kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako ya kila siku kwenye uzalishaji?
Changamoto ni nyingi, kwa mfano kama masuala ya ufuatiliaji wa hizo bidhaa, lazima uhangaike kwenye wakulima, labda tungule za msimu zile unasubiria, kuna sometime bidhaa zinakuwa zinapanda, bidhaa sometime zinashuka. Kama sasa tungule kidogo zimeshuka vizuri, alhamdulillah. Bidhaa nyingine labda maybe hapa wakulima inakuwa ni ndogo, kwa inabidi uhitaji maybe unakuwa wewe unahitaji, lakini wakulima na wao uhitaji wao ni mdogo, kwa hiyo inakubidi sasa utafute alternative nyingine ya kutafuta kufikia wewe. Kwa hiyo inakuwa sometimes ni changamoto kukufikia vile vitu, na mteja ukija ukimwambia kitu fulani hamuna, inakuwa kidogo. Na ukiangalia wajasiriamali bado ni wadogo, hatujakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa kubwa zaidi na zaidi kama vile Bakhresa.
Uzalishaji wetu bado unakuwa ni mdogo, kuzalisha vitu kidogo at least 100 mpaka 200. Kwa vikitoka vile inakuwa ni changamoto ya kupata vitu vingine kwa wakati mmoja. Inakubidi utake time kwa ajili ya kuweza kuvipata vile vitu.
Ni ipi ndoto yako ya baadaye katika shughuli hii ambayo unaifanya?
Ndoto yangu siwezi kusema tu kwa haraka kama labda niwe kama Bakhresa, lakini ndoto yangu kuwa niweze kujikwamua kimaisha, kuwa kuingiza kipato katika serikali yangu ya Zanzibar, na pia kuweza kuajiri vijana wenzangu kwa ajili ya kujikwamua na wao kimaisha na kuwa kusaidia katika familia zao kiujumla.